Ya 5.
Nitasoma Ufunuo 4 mstari wa 5. Biblia inasema, na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti ya ngurumo, na taa saba za moto zilikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu.
Taa saba, roho saba za Mungu. Ufunuo 5 mstari wa 6.
Ufunuo 5:6, Biblia inasema, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Haleluya. Tunaposoma Biblia kuna manabii wanne ambao walikwenda mpaka mbele za uso wa Mungu. Wa kwanza ni Musa. Aliposimama mbele za uso wa Mungu, tunaona kwamba Mungu akamwambia, tengeneza kitani chenye kinara za taa saba. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 31 mpaka 40, utaona Musa aliambiwa atengeneze kinara cha taa saba ambazo ni roho saba za Mungu. Halafu pia nabii Zakaria na yeye katika kitabu cha Zekaria 4:2, naye aliposimama mbele za uso wa Mungu alikiona kinara chenye kuwaka taa saba za Mungu. Lakini na nabii Yohana pia alipotokewa na Yesu Kristo mara nne ama tano, zaidi ya mara nne ama tano, amezungumza juu ya habari ya kuona kinara cha taa saba, kuziona roho saba za Mungu. Alipokiona kile kinara, Mungu akamfunulia kwamba hizo ni roho saba za Mungu. Lakini tunamuona Isaya nabii pekee aliyeziona hizi roho saba na akazijua majina yake. Bwana Yesu asifiwe. Roho saba za Mungu ni nini? Watu wengi wanachanganya sana. Watu wengi wanadhani kwamba Mungu ana roho saba. Watu wengi wakisoma habari za roho saba wanadhani Mungu ana roho saba. Hapana. Mungu aliumba roho saba akazivika heshima ya uungu, akazisimamisha katikati yeye na uumbaji wake. Hizi roho saba, Mungu amesimama hapa, zile roho saba ziko mbele yake hapa, nyuma yake ndio kuna uumbaji wote uko nyuma ya hizi roho saba. Nina mengi ya kuzungumza, lakini kuweza kumsaidia kwa leo sitaongelea vinara saba, nitaziongelea roho saba. Hizi roho saba ni sehemu ya uumbaji wake, lakini amezivika heshima ya uungu. Kiingereza ni kwamba amezicrown heshima aliyonayo yeye mwenyewe kama Mungu. Hizi roho saba, tano ni malaika, moja ni mwanadamu, moja ni yeye mwenyewe Roho Mungu katika Roho Mtakatifu. Leo sitaongelea hapo, nitawazamisha kwenye mambo ambayo yatawachanganya sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi roho saba ndizo zinazosimama mbele za uso wa Mungu. Kwa nini Mungu alizichagua hizi saba. Ziko sababu mbili kubwa ama tatu. Ya kwanza, hizi roho ndizo zinazosaidia Mungu kuungana na uumbaji wake. Mungu hawezi kuzungumza na uumbaji wake, hawezi kuwa na uhusiano na uumbaji wake pasipo hizi roho saba. Lakini pili, alichagua hizi roho saba ili katika hizi roho saba ziweze kufikia kusudi la uumbaji wa Mungu, ambapo ni kuvitaka viumbe vyote alivyoviumba vifanye kazi kama Mungu. Mungu anisaidie, naleta kitu kizito kwenu, lakini lazima muweze kukielewa vizuri sana. Roho saba ni roho alizoziumba Mungu, lakini amezivika hadhi ya uungu wake ili Mungu azungumze na uumbaji wake, ili Mungu aweze kuwa na mawasiliano na uumbaji wake, ili uumbaji uweze kulifahamu kusudi la Mungu na kuyafikia makusudi ya Mungu ya uumbaji. Isaya ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kwenda ndani sana. Isaya alipokwenda mbinguni alienda mbali sana. Mnajua nyinyi wengi mnasomaga kitabu cha Nabii Isaya, lakini hamumfahamu Nabii Isaya vizuri. Nabii Isaya aliuawa na mfalme kwa sababu alisema nimemwona Mungu ameketi katika kiti cha enzi. Mfalme akamwambia, Biblia inasema hakuna mwanadamu aliyeuona uso wa Mungu akaishi. Ni Musa pekee aliyefanikiwa kuuona mgongo wa Mungu, lakini Isaya aliuona uso wa Mungu. Na Isaya ndiyo nabii pekee aliyekuja. Wengine habari za Yesu walikuwa wanagusagusa. Isaya akasema, tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto, naye mtoto atakuwa mwanamume, ataitwa Imanueli. Isaya akarudi akazungumza, akasema katika Isaya sura ya 9 mstari wa 7, tutakuja kuuzungumzia baadaye, huyu mtoto atakayezaliwa atakuwaje? Akaja kuzungumza mpaka habari za Yesu kufa, akazungumza hadi habari za Yesu kuwakomboa watu wa mataifa mengine. Nabii Isaya. Katika kitabu cha Nabii Isaya tunachokisoma ni mambo machache ambayo Waebrania walikubali kuyatoa niyajue, lakini mengi ambayo Isaya alikwenda mbinguni akayaona, akarudi akayazungumza, yaliondolewa katika Biblia kwa sababu hakuna aliyekuwa anaweza kuyastahimili. Unawezaje kuzungumza kwamba Mungu atauvaa mwili? Nabii Isaya alisema, kunichinja unichinje, sifute neno hata moja, kwa sababu yote niliyoyaona na niliyoyazungumza yatatimia. Nabii Isaya alipoviona vile vinara saba vya taa, akamuuliza Mungu, hivi ni nini?
Akaambiwa hiyo ni roho wa Bwana, roho wa hekima, roho wa maarifa, roho wa ushauri, roho wa uweza, roho wa nguvu, roho wa kumcha Bwana. Pasipo hawa saba hakuna anayeweza kumtumikia Mungu. Ukisoma katika Biblia kuna mstari ambao unasema baba wa mianga mikuu. Biblia inaposema baba wa mianga mikuu, the father of lights, hizi roho saba ndio mianga saba mikuu inayouangazia ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi roho zina rangi tofauti tofauti na zina maana ya kila rangi. Zinapowaka zinatoa moto wa rangi tofauti, na ule moto una maana yake katika ulimwengu wa roho. Na hizi ndizo ulimwengu wa roho wanapoangalia ndani yenu. Ulimwengu wa roho wanapoangalia ndani yako, wanaangalia nuru inayowaka ndani yako. Wakiangalia hii nuru wanasema huyu ni mtenda dhambi. Kwa nuru, sio kwa matendo. Wakiangalia huyu ameokoka. Wakiangalia wanasema huyu ana hekima ya Mungu, hekima ya Mungu wetu iko ndani yake. Yesu asifiwe. Unapozungumza, mimi ninapozungumza na nyinyi, mnasikia sauti ya kibinadamu ndio ambayo inazungumza na nyinyi. Katika ulimwengu wa roho wanaona tongues of fire, wanaona ndimi ya moto. Aliye na Mungu anapozungumza ni mfano wa ndimi ya moto, na moto wa rohoni ni kama hewa, kama air condition. Sio huu moto ambao mnaona unawaka hivi pupu pupu, hapana. Yaani unasikia moto, huuoni moto, huusikii moto, lakini ni kama mvuke wa moto. Nitumie lugha ya mvuke, unasikia mvuke wa moto. Kile ambacho mapepo wanakiona wanakwambia moto moto. Nyinyi mnatafuta moto wa kwenye macho kuangalia kwamba huo moto uko wapi, mbona tuoni moto? Hapana. Moto unatembea kama hewa. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea kama hewa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi roho saba ni wakina nani? Nimekwambia leo majina sitakutajia, lakini nitakuelekeza ni kina nani. Ziko roho saba. Ya kwanza anasema roho ya Bwana atakaa juu yake. Kuna roho ya Bwana ambaye kwa sasa hivi tunamuita Roho Mtakatifu. Ni roho ya Bwana. Ili kiumbe chochote kiweze kufanya kazi sawasawa na Mungu, lazima Roho Mtakatifu awemo ndani yake. Roho Mtakatifu is the master. Yeye ndiye mwenye kuanzisha na mwenye kumaliza, na yeye ndiye mwenye siri zote, na hakuna yeyote anayeweza kumjua Mungu wala kufanana na Mungu pasipo Roho Mtakatifu. Na hata hawa sita hawawezi kufanya kazi bila Roho Mtakatifu kuwa ndani yao. Ndio maana Isaya anasema Roho wa Bwana yu juu yao. Roho Mtakatifu yuko juu ya uumbaji wote. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kufanya chochote cha kiungu kama Roho Mtakatifu hayuko juu yako. Roho Mtakatifu anakaa mara tatu ndani ya kwenye maisha ya mwanadamu.
Kuna Roho Mtakatifu kuwa juu yako, kuna Roho Mtakatifu kuwa ndani yako, na kuna Roho Mtakatifu kwenda na wewe. Hawa ni watu watatu tofauti. Roho Mtakatifu anaweza akawa juu yako kwa tukio tu, kwa tukio fulani, kwa mambo fulani, kwa ajili ya vitu fulani. Akikaa juu yako, maana yake ni kwamba ule uvuli wa Mungu wa kiungu uko juu yako. Chochote ambacho utakifanya wakati Roho wa Bwana yuko juu yako kitafanikiwa. Roho wa Mungu akikaa ndani yako anakuleta katika wokovu, anakutoa katika maisha ya dhambi, anakutoa katika maisha ya giza, anakutoa katika kila aina ya maisha uliyokuwa nayo, anakuleta kwenye wokovu. Watu wote waliookoka, Roho wa Bwana yuko ndani yao. Roho Mtakatifu kwenda na wewe ni katika utumishi. Watumishi wote wana Roho wa Bwana juu yao, wamejawa na Roho Mtakatifu na wanakwenda pamoja na Roho Mtakatifu, kwa sababu anayewaongoza ni Roho Mtakatifu. Viumbe vyote tunamhitaji Roho Mtakatifu katika sehemu zote hizi tatu alizonazo kwenye maisha yetu. Ukiona katika kinara cha taa, maana kinara cha taa Mungu alimwambia Musa, tengeneza kinara ambacho kitakuwa kina fito mmoja ya katikati, kitakuwa kina tawi la kwanza kulia na kushoto, tawi moja kulia moja, kushoto moja, tawi la pili kushoto moja, kulia moja, tawi la tatu kushoto moja, kulia moja. Holy Spirit is the balance. Roho Mtakatifu ndio ule mzani wa katikati
Oh yes.
ambao unalisha pande zote mbili. Sehemu ya Mungu ambayo Roho Mtakatifu anaifurahia katika maisha yako ni sehemu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Mungu hayuko interested na sehemu yako ya mwili kabisa. Mungu yuko interested na sehemu ambayo Roho Mtakatifu amekaa katika maisha yako. Kiwango ambacho Roho Mtakatifu amejaa ndani yako ndio kiwango kinachomruhusu Mungu kukaa ndani yako na Mungu kufanya kazi ndani yako. Ukiwa nusu huko duniani, nusu huko kanisani, na kwako Mungu yuko hivyo hivyo, na ni wewe ambaye unamzuia. Inataka total submission ili kuweza kuwa na Roho Mtakatifu 100% ndani ya maisha yako. Na Roho Mtakatifu hayuko kwako tu, kwa ulimwengu mzima, kwa sababu yeye ndio mzani unaobeba uumbaji wote. Malaika lazima wawe na Roho Mtakatifu na wanamsikiliza Roho Mtakatifu, wanamfuata Roho Mtakatifu. Jua linamsikiliza, linamfuata. Mwezi, nyota vinamsikiliza, vinamfuata Roho Mtakatifu. Mbinguni wanamsikiliza na kumfuata Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiyo mizani, yeye ndiyo kipimo cha Mungu ndani ya maisha ya kiumbe chake chochote. Roho Mtakatifu anapoondoka ndani yako unaitwa giza, na Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako ndio unajulikana nuru.
Oh yes.
Roho Mtakatifu ndiye kichwa cha kila kitu katika uumbaji wa Mungu. Ndio maana Isaya anasema Roho wa Bwana yu juu yao.
Rahisi na ngumu, utambulisho wako mbele za Mungu ni Roho Mtakatifu. Huwezi kwenda kwa Mungu, huwezi kumsogelea Mungu kama hauna Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu lazima afurike. Maana ya kukaa juu ni kufurika katika maisha yako. Yuko kwenye kila eneo la maisha yako. Amefurika kama maji. Roho ya pili ni roho ya hekima. Haleluya. Roho ya hekima. Amina. Asante. Hekima ni roho inayokusaidia binadamu kuwa kiongozi, kuwa mtawala, kuwa mfalme. Roho ya hekima ndiyo roho kubwa kuliko zote. Ukimweka Mungu pembeni, roho ya hekima ni roho ambayo ina uwezo wa kukufunulia habari na mambo yote yaliyofichika, mambo yasiyoelezeka, mafumbo magumu ya Mungu. Ukisoma katika Mwanzo 1 inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa giza na ukiwa, na roho ya Bwana ilikuwa imekaa juu ya maji. Ni kitabu cha Mwanzo. Ukisoma Isaya 14, Isaya sura ya 14, Isaya anaanza kwa kusema tangu mwanzo Mungu hakuiumba mbingu wala nchi kuwa ukiwa wala ukame wala giza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tangu siku ya kwanza alipoumba, aliumba kila kitu kwa ukamilifu na kwa utimilifu. Lakini alipomaliza kuumba, tap, akavichukua vyote alivyoviumba katika ukamilifu, akavificha katika giza. Mungu ni nuru. Kwa nini Mungu aliumba nuru? Kwa nini asingeumba giza akaumba nuru? Nuru na giza tunavyovisoma alivyoviumba Mungu, jua, mwezi na nyota alivyoviumba Mungu, is a symbol. Ni fumbo la vitu alivyovificha. Mungu alipomaliza kuumba aliyachukua maisha yangu mimi na wewe na uumbaji wake wote akauficha katika giza. Ndio maana Isaya 45 anasema nitakupa mali zilizofichwa gizani. Mungu anapozungumza nitakupa mali zilizofichwa gizani, kwa kutokuwa na ufahamu wa Kristo wengi wanajua ni utajiri wa dunia, ni magari, nitakupa hela, nitakupa nyumba. Mungu anasema nitakupa hekima ipitayo utajiri wote,
Amen.
kwa sababu ni hekima pekee inayokwenda kuyachukua yaliyofichwa gizani
Oh yes.
na kuyaleta nuruni, yakajulikana, yakaonekana, yakathibitika. So hekima inayozungumzia hapa is a power by itself.
Ndio maana mwanadamu mwenye akili kuliko wote duniani, Mfalme Suleimani, Mungu alipomuuliza unataka nikupe nini? Ni Biblia inamuita ni mtu mwenye akili kuliko wote duniani. Ana akili kuliko wote. Kwa nini aliomba hekima? Si ana akili? Kwa sababu hekima inakaa na wafalme. Hekima inakaa na utajiri. Hekima inakaa na heshima. Hekima inakupa mambo matatu: inakupa utajiri, inakupa ufalme, inakupa heshima. Na ndio maana wazee na watu wote wanaoheshimika ni hekima walionayo. Hekima is the crown. Ukisoma katika Mithali 8, hekima analia, hekima anatembea barabarani, anawatafuta watu. Hekima anasema nimekataliwa kukaa katikati ya wanadamu, nikaamua kurudi mbinguni, mimi ndo nikupae utajiri. Hekima analia, anasema mimi ndimi wa kwanza kuumbwa, ninayajua yote ya uumbaji wako. Roho ya hekima. Hekima inayozungumzwa hapa ni hekima ya kiungu, sio hekima ya kibinadamu tulionayo hii. Hii ni hekima ya kiungu, kuweza kumwelewa Mungu, wanadamu kuweza kuelewa nafasi tuliyoumbwa nayo na namna gani tunavyoweza kusimama tukapanda tukafikia ile hadhi ya mahali ambako Mungu alituumba. Maana ukisoma katika Mwanzo, kuanzia Mwanzo 1:23, Mungu alipomuumba mwanadamu, Mungu alimuumba mtawala. Alimwambia, nimekuumba ukatawale, nenda ukatawale ndege wa angani, samaki wa baharini na vitu vyote vilivyoko katika nchi kavu. Mwanadamu is a governing spirit. Mwanadamu hawezi kutawala kama hekima haimo ndani yake. Mwanadamu hawezi kujijua yeye ni mtawala kama hekima ya kiungu haimo ndani yake. Yesu alipokuwa katika hali ya mwili alidaiwa kodi. Akawaambia wanafunzi wake, nendeni, kuna samaki yuko pale mkachukue hela. Wakaenda kuchukua hela kwenye kinywa cha samaki. Wanafunzi wake wakasema, ni hekima ya namna gani alionayo Yesu ya kwenda kutoa fedha kwenye kinywa cha samaki? Lakini Yesu kwa hekima alionayo aliamuru hela ingie kwenye kinywa cha samaki. Ukiwa na hekima una uwezo wa kuamuru hela ingie mfukoni mwako pasipo kufanya kazi. Tatizo, mnadanganywa na walimu waliochanganyika elimu ya dunia hii na elimu ya mbinguni. Wanakwambia fanya kazi upate pesa. Mungu asingekuwepo. Nawaambieni ukweli. Kama ingekuwa mnafanya kazi mpate hela, Mungu asingekuwepo. Na asingesema mimi ndio nikupae nguvu ya utajiri. Kuna watu wanafanya kazi ngumu, kuna watu wana akili, kuna watu wanapambana unavyoweza, hawawi matajiri. Wanaokuwa matajiri ni watu wa kawaida. Kwa nini? Wana hekima. Utajiri ni hekima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliye na hekima amepata kilicho bora kuliko vyote katika ulimwengu huu. Hekima ni uwezo wa kuyatambua yaliyo moyoni kwa Mungu kuhusu maisha yako. Hekima inakusaidia kujua Mungu anawaza nini kuhusu wewe, Mungu anasema nini kuhusu wewe. Kwa hekima, Danieli tunamuita mwenye hekima. Danieli alifunga vinywa vya simba kwa neno la hekima. Alifunga kinywa cha simba kwa neno la hekima. Danieli. Elimu ambayo shetani hana na ndiyo inayomtesa sana, na shetani anamwogopa sana mtu ambaye ana hekima. Na ndio maana mara mbili katika Biblia Mungu amewashinganisha wachawi, shetani na wenye hekima.
Oh yes.
Yusufu akawazidi, Danieli akawazidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nyinyi kama kanisa hamuijui hii nuru ya hekima ya Mungu. Hatuzungumzi hekima ya maneno mazuri ya wanadamu, hekima inayoleta suluhisho kwenye matatizo,
Hallelujah.
hekima ambayo jua linawaka halafu nakwambia mwaka huu ni mwaka wa chakula, mvua itaanza kunyesha. Na wanadamu kwa hekima zao wanasema dalili hazipo. Siangalii dalili za hapa, unaangalia lililoandikwa mbinguni. Unalitoa lililoandikwa mbinguni, unalileta lije kuwa dhahiri katika ulimwengu wa sasa. Huu ulimwengu umeharibika kwa sababu hakuna watu wenye hekima ya kwenda kulichukua neno la Mungu kutoka mbinguni wakalidhihirisha katika ulimwengu wa mwili, likaonekana, likathibitishwa. Tunaenda kwa kulishwa elimu na hekima ya ulimwengu huu iliyojawa na maneno matamu ya uongo yasiyokuwa na faida. Iko hekima inayokutoa mahali pamoja inakupeleka mahali pengine. Iko hekima inayokutoa leo kwenye kulala kwenye umaskini, kesho unaamka tajiri. Iko hekima inayokutoa kutoka kuchunga kondoo na kuwa mfalme wa taifa.
Amen.
Na dunia nzima hakuna watu ambao wanaogopa kama watu wenye hekima. Ili tuweze kutembea kama wana wa Mungu, ili tuweze kujua tumeletwa kuja kufanya nini duniani, ili tuweze kufahamu kwamba tunaenendaje katika kushinda kuushindako ulimwengu. Pata kwanza hekima. Hatuna hekima, hatuitafuti hekima. Tunataka kuenenda kwa akili zetu, kwa akili za vitabuni, kwa mahesabu ya vitabuni. 2 kujumlisha 2 ni sawasawa na 5. Wakati napewa hili somo, Mungu alikuwa ananifundisha hesabu za mbinguni. Akaniambia, nyinyi mna hesabu nne, mna hesabu ya kutoa, kujumlisha, kugawanya, kuzidisha. Akaniambia, lakini mimi kwangu hii ni kanuni moja. Kutoa ni sawa na kupokea, kugawana na mtu ni sawa na kujiongezea kile ambacho ulikuwa hauna.
Oh yes.
Hiyo ni hesabu ya mbinguni. Mtu ambaye anajua hesabu ya mbinguni, unapotoa umejizidishia, umejiongezea. Bwana Yesu asifiwe. Unapogawanya, unapogawa, umejizidishia, umejiongezea, haupungukiwi na kitu.
Amen.
Lakini mnafundishwa hesabu za duniani, ndio maana mnafeli mitihani ya mbinguni. Ukitaka kuutawala huu ulimwengu, pata hekima. Sulemani akamwambia, tazama Bwana, umenipa watu lakini sijui jinsi ya kuongoza, nipe hekima. Mungu akamwambia, kwa sababu umeniomba hekima, umepata vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ya hekima lazima ifanye kazi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu, natamani ningekuwa na muda mwingi wa kuzama ndani zaidi, lakini roho ya ufahamu, roho ya ufahamu huwa ni moyo wa mwanadamu. Hii ni roho inayokupa kumiliki.
Unaposikia habari mbaya na habari njema, unamiliki vipi? Wengi wenu mnapoota ndoto, mnaota ndoto zinazoanzia na ubaya. Unafukuzwa na simba, unafukuzwa na nani, umekoswakoswa na gari, lakini mwishoni umemaliza salama. Wengi wenu mnachukuaga message ile ya kwanza kwamba baba, nimeota nyoka ananifukuza. How do you balance understanding? Hauna ufahamu. Mungu anakutangazia majira mapya, hauelewi. Mungu anazungumza habari njema mbele yako, hauelewi kwa sababu hauna ufahamu ndani yako. Ni uwezo wa kuielewa lugha ya mbinguni na mambo ya mbinguni na kupata fasiri iliyo sahihi ya mambo ya mbinguni. Kujua ni kumiliki. Hauwezi ukamiliki usichokifahamu.
Yes.
Mtoto kwa sababu ya kukosa ufahamu, akiona magari anawaambia wenzake zile ni mali za baba, hela za baba, nyumba ya baba. Bwana Yesu asifiwe. Akipata ufahamu anaambia baba, haya magari ni ya kwetu. Kwa sababu mtoto anafahamu mali. Mtoto akikua anapaswa kufahamu mali ya baba yake ni ya kwake. Kilicho cha baba yake ni cha kwake.
Amen. Wow.
Kama Mungu haugui, kwa nini wewe unaugua?
Yes.
Kama Mungu si maskini, kwa nini wewe ni maskini? Kama Mungu si mtumwa, kwa nini wewe ni mtumwa? Ufahamu hauna. Ndio maana unashindwa kumiliki kile ambacho baba yako alitangulia kukimiliki.
Oh yes.
Chochote ambacho baba yako alitangulia kukimiliki ni cha kwako.
Amen.
Chochote ambacho baba yako amekihangaikia, amekitafuta, wewe ni cha kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto hapasi kutoa jasho katika mali ya urithi wa baba yake.
Ni kweli.
Pata picha ya tajiri yoyote ambaye unamjua au kiongozi yoyote mkubwa ambaye unamjua, utaenda kuajiriwa wewe ndo kama mtoto wake? Kwa nini ukatafuta ambavyo tayari viko nyumbani?
Mm.
Kwa sababu ya Wakristo kukosa roho ya ufahamu, tumeendelea kuishi kama ombaomba katika huu ulimwengu, kwa sababu hatujui kwamba vyote tunavyovitafuta ni mali ya baba yetu.
Mm. Yes.
Ufahamu. Hauwezi ukamiliki kama hauna ufahamu. Ndio maana lazima tusome sana neno, lazima tufunge sana, lazima tusali sana ili tupate ufahamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo mnaona watu wazazi wao walikuwa wana mali, wazazi wamefariki, watoto wanadhulumiwa mali zote. Kwa nini wanadhulumiwa? Wamekosa ufahamu. Kama una ufahamu, mtu hawezi kuchukua hata kijiko cha mzazi wako.
Mm. Kabisa.
Wanafunzi wa Yesu akamwambia, tunawezaje kupona? Tunawezaje kuokoka kwa kuukosa wokovu mkuu namna hii? Kuna vitu mnavisoma katika Biblia, hiki aliandikiwa Yakobo, hiki kilimtokeaga fulani, hiki anaweza Isaya tu. Vile ni vya babako. Una haki sawa na Musa.
Amen.
Unapaswa kurithi sawa sawa na Yakobo.
Yes.
Ufahamu. Chanzo cha kumiliki katika ulimwengu wa roho ni ufahamu. Get understanding.
Unajuaje huyu mgonjwa ukimwombea atapona? Ni ufahamu ulio ndani yake. Kama hana ule ufahamu, hawezi kukuponya. Ndiyo faida ya roho ya ufahamu, inakusaidia kumiliki. Ukijua kama umeletwa duniani kuja kutatua matatizo uliyoyakuta, utayatatua. Ukijiona umekuja duniani kuwa sehemu ya matatizo uliyoyakuta, utakufa, utawaachia watoto wako matatizo hayo. Ufahamu ulio ndani yako, lazima upate ufahamu ulio sahihi, ufahamu wa kiungu ambao unaweza kukwambia hata kama ni yatima, baba yako wa mbinguni yuko, bado unaweza ukafanikiwa. Hata kama ni maskini, umezaliwa kwenye familia maskini, baba yako wa mbinguni yupo, anaweza akafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama umezaliwa katika familia ya kichawi, familia wanayoabudu mizimu, ukijua tu kwamba ninaye Baba aliye mbinguni, hawa wote wananyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangu wanapelekwa utumwani kwa kuto kufahamu. Kwa sababu ya muda nitakuwa naenda naongea kidogo kidogo. Roho ya shauri, roho ya shauri. Hii ni mahakama ya kiungu ya mbinguni. Una haki ya kuingia kwenye mahakama ya mbinguni ya kiungu, kukata rufaa, kupeleka kesi yako, kufanya chochote, ukasikilizwa na ukasaidiwa. Ni roho ambayo unapokuwa katikati ya matatizo na njia panda na misukosuko na nini, inakusaidia kukuelekeza nini cha kufanya. Hiki ni chuo kilichoko mbinguni. Kuna mambo mengi nikizungumza unasema, baba, haya mambo unajifunzia wapi? Nakaa chuo cha mbinguni kinanifundisha. Unashauriwa. Unapopaniki kinakwambia tulia kwanza, relax. Unataka kufanya kitu, unasikia kutoka ndani kwamba tulia, usikurupuke, usiwe na pressure, nyamaza, mwache, mwache ongee, mwache akutukane, mwache akuseme vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Nje unatokota, lakini ziko sauti zinazokushauri ndani nini ufanye. Spirit of counsel, roho ya ushauri. Una wachumba watatu, wote wanataka wakuoe. Unao uwezo wa kukata rufaa mbinguni kuuliza nani sahihi. Umepata barua za kuitwa kwenye ajira tatu, una uwezo wa kwenda mbinguni ukasema ipi ndiyo kazi sahihi. Mjomba kaniita kazini, shangazi kafungua duka, nimefaulu kwenda shule. Ukasikiliza kutoka mbinguni, moja kwa moja kutoka mbinguni, Baba, kati ya hizi njia tatu ipi sahihi? Na ukashauriwa kutoka mbinguni. Pale mstari wa Biblia unaposema kwamba hatuenendi kwa mambo yaliyo dhahiri, kwa mambo yanayoonekana, bali kwa imani. That is the spirit of faith. Kwa sababu imani huja kwa kusikia. Unasikia kutoka wapi? From the spirit, kutoka katika ulimwengu wa roho.
Kuna namna ambayo lazima uweze kupata ushauri kutoka katika ulimwengu wa roho. Ndivyo Mungu alivyokuumba na ndivyo Mungu anavyotaka uenende. Usitake ushauri kwa wanadamu, taka ushauri kutoka kwa Mungu. Mambo mengi lazima upate ushauri kutoka kwa Mungu. Hata Waisraeli walipokwama walikuwa wanamtafuta mtu ambaye ana uwezo wa kusikia kutoka kwa Mungu, waweze kusikia kutoka kwa Mungu. Roho ya ushauri. Unaweza ukaonyeshwa jambo baya ambalo linakuja, rudi kumtaka Mungu ushauri kwamba natakiwa nifanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alimwambia mfalme kwamba kuna miaka 7 ya neema, alafu inakuja miaka 7 ya shida. Mungu anasema mtafute mtu mwenye hekima atakaye kusaidia katika hii miaka 7 ya shibe na hii miaka 7 ya njaa. Farao akasema tumpate wapi mwenye hekima na mwenye Mungu wa kweli kama wewe? Wewe ndio kaa. The power of counseling ni moja kati ya huduma ambazo wanadamu wengi sana wanazidharau. Lakini Mungu amekuandalia mazingira ya kimbingu, mazingira ya kiungu ya wewe kupata ushauri kutoka kwake moja kwa moja. Salvatore alipotatua tatizo lake, sivyo wewe utakavyotatua tatizo lako. Anko akikwambia nilifunga siku 7 shida yangu ikaondoka, sio na wewe ukifunga 7 shida yako itaondoka. Yawezekana shida yako ni ya kutoa sadaka, wewe unatakiwa utoe sadaka. Huyu alifunga, wewe unatakiwa utoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yawezekana shida yako inataka usafishe choo cha kanisa. Mungu anakuambia ukitaka uolewe, kuanzia leo anza kusafisha choo cha kanisa kwa miezi 3. Takupa mume. Lakini wewe unaweza ukaamini katika maombi. Leo nimeenda kuombewa huku, kesho umepata muda wa kupata ushauri. Umewahi kumtaka Mungu ushauri? Daudi, highly anointed, very powerful, very fearful, anaogopeka mtu aliyemuua Goliati. Lakini kila alipochokoza na adui zake alikuwa anamuuliza Mungu, je, niwafuate? Mungu anamwambia wafuate. Nitawapata? Anaambia ndio utawapata. Nitarudi salama? Ndio utarudi salama. Nenda. Haleluya. Lakini ingekuwa wewe ukiuliza niwafuate ukaambiwa nenda, unaenda. Pengine haurudi. Makosa tulio nayo. Makosa tulio nayo. Hatutaki kushauriwa. Tunataka kukurupuka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi leo wanafanya kazi ambazo sio za kwao, hawakumshirikisha Mungu. Halafu wako kule wanalalamika. Ulipata kibali. Mambo ya Mungu yanataka ushauri. Yawezekana ni mtumishi mzuri, una karama nzuri, lakini unataka kukimbia kabla ya wakati wako. Umepata ushauri? Mungu anakuambia ufanyeje? Mungu anaweza kuambia tulia, nyenyekea, bado una miaka 7 ya kujifunza, ya kukaa darasani. Kaa chini, tulia. Ah, baba mimi nataka nikafanye hiki. Ambia sawa. Uwezo upo. Hizi ni roho 7, nakueleza uwezo wa kila roho. Hizi ni roho 7. Inakwambia subiri. Umeenda mahali umemkuta mtu anashindwa kutembea. Haleluya, Bwana anaweza. Leo mtu anakwenda kutembea, leo anainuka. Kuna dhambi bado hujamaliza.
Shauri, umetoka tu mbio mbio ukafika ukaanza kupiga mafaya mafaya mafaya. Mungu hajakueleza kuhusu ule mtu. Mungu hajazungumza na wewe kuhusu ule mtu. Muulize Mungu, huyu unayetaka kumwombea ni nani? Kwa nini yuko hivi? Kuna tatizo gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza Yesu, akamwambia, Bwana Yesu, huu ulemavu ni kwa nini? Ni kwa ajili, ni kosa lake yeye, ni dhambi yake yeye, ama ya watoto wake, ama ya wazazi wake? Yesu akamwambia ni kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu.
Amen.
Hatuulizi. Hatuulizi. Hata Musa na maneno yote Musa alikuwa anauliza Mungu, mpaka sasa Farao amegoma, nafanyaje? Mungu anamwambia kesho Farao anatoka kwenda mto Naili, naomba ukutane naye. Pita njia ile pale utamkuta anakwenda kufanya makafara kwenye mto Naili.
Mm.
Musa akaenda akakutana na Farao. Farao akamwambia, ha, umekuja mpaka huku, umekuja kufanya nini? Akamwambia, kwa nini bado una kiburi? Akamwambia, unanichelewesha, mimi naenda kubariki maji kule, alafu wewe unaniletea habari gani? Achaneni na huyu. Mungu akamwambia sasa Musa, Mungu, mbona Farao analeta dharau? Mungu akamwambia hayo maji, mwambie hayo maji anayokwenda kuyabariki mimi nayalaani, na kila kilichoko ndani ya hayo maji kitakufa. Musa akamwambia Farao, unakwenda kubariki maji, mimi nayalaani. Kila gumba la Misri leo litatoa damu, litatoa mizoga ya samaki na vyura na wadudu wote walioko.
Oh yes.
Farao akamwambia hilo jambo haliwezekani. Akamwambia Haruni, weka fimbo kwenye maji. Haruni akachukua fimbo akaweka kwenye maji, maji yakabadilika yakawa damu. Akaambia unachokiona hapa utakisikia kwenye kila nyumba ya Misri, na vyura watatoka mpaka kwenye mabomba yako ya maji.
Oh yes.
Kama unaye Mungu anayeweza kugeuza hili, zungumza naye ageuze. Bado Farao akawa na moyo mgumu. Mungu akamwambia, Musa akamlilia Mungu akamwambia, Mungu, mbona Farao na amegoma? Akamwambia nenda naye, mwambie kesho ni siku ya manzi. Kesho wataoga mizoga ya manzi mpaka wachoke. Na haukuwa msimu wa nzi. Biblia inasema Mungu alipuliza upepo wakaja shwa wakaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Alikwenda hatua kwa hatua kwa kumsikiliza Mungu. Usimsikilize Mungu mara moja ukatoka mbio. Mungu akakwambia huduma kubwa ukatoka mbio. Wengine wakaja hapa vizuri, hapa mnaenda mnakutana na wachungaji wengine, anakuambia wewe una kitu kikubwa sana na nini utakuja kuwa mtumishi mkubwa, na hapo unakimbia, na huko ndio kinakwenda kufa. Hakuna kinachokuwa bila kulelewa.
Oh yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ushauri, usidharau ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda nitakuwa naenda hivyo hivyo speed speed kidogo, lakini kuna roho ya uweza. Uweza ni roho ya utendaji, ni roho inayokusaidia kukua na kufika pale ambapo Mungu anataka uweze kufika. Roho ya uweza. Uweza una namna mbili. Kuna uweza katika abilities za Mungu, kupewa abilities to perform the abilities of God. Kiswahili si tunasemaje?
Kufanya kazi.
Ability, supernatural abilities. Kuna uweza wa kawaida uliowekwa ndani yako wa kutatua matatizo yako ya kawaida ya kibinadamu. Sawa. Na kuna uweza unayotatua matatizo ambayo yako nje ya uweza wa kibinadamu. Supernatural abilities. Kumwekea mtu mkono apone haufanyi kwa sababu Biblia inakwambia.
Mm.
Unafanya kwa sababu uweza uko ndani yako. Umepewa uweza unaosema utaweka mikono kwa wagonjwa nao watapona. Inahitajika uweza wa Mungu kufanya kazi ndani yako kuweza kufanya baadhi ya majukumu fulani ya kiroho katika maisha yako. Hauwezi ukatoa unabii kama uweza wa unabii hauko ndani yako. Yatakuwa ni maneno matupu. Mungu ameturuhusu kuweza kuutumia uweza wake kufanya kazi zake hapa duniani. Namna ambavyo unaweza ukajiweka, Mungu akaweza kukutumia. Kwa sababu unapofanya zile kazi unabadilika, sio wewe unayefanya, ni Mungu ambaye anafanya. Unaposikia mtumishi anakwambia malaika anakuja juu yako, nyinyi mnafikiri mtumishi huwa anaona nini? Fikiri ana ndio mnavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati uweza wa utamkaji wa maneno ya kiungu, unatamka maneno pasipo wewe kutaka, lakini kwa sababu ya uweza ulio ndani yako unakufanya utamke yale maneno.
Yes.
Ni kana kwamba umetamka wewe, lakini vimetamka vinywa vya juu mbinguni.
Amen.
Ulijuaje ukaweka mkono tumboni? Yaani ninapokuja kwako hata sijui mkono nitaweka wapi. Lakini kuna wakati unabandikwa wenyewe tu, yaani ni kama unashikwa unawekwa pale. Papo. Siku moja mtu mmoja alikuwa ananiuliza, nikamuuliza, lakini wewe umekuja kwenye maombi, ulipokuja kwenye maombi si tulipeana mkono tukasalimiana tukaongea, ndio. Kwa nini tulipoanza maombi nilipokupa mkono mambo yakabadilika? Same same hand. Kabla ya maombi tumepeana shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe, umetoka wapi? Nimetoka huku. Ukoje? Salama. Haya, ehe, niambie shida yako. Umemaliza? Nipe mkono. Nipe mkono. Nipe. Nimekwambia leta. Kwa nini? Mbona mkono mwanzoni tulipeana mapema? Kuna uweza uliokuja wakati huo ambao unanirudisha mimi nyuma, unamfanya yeye anayetaka kufanya kazi anasimama mbele yangu kama mimi. Yeye anapokuja mimi nakuwa kivuli.
Yeah. Amen.
Yeye ndio anaonekana, yeye ndio anayetenda. Kwa hiyo ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri kama viumbe ambavyo Mungu ametukusudia, kuna uweza wa kiungu lazima ufanye kazi ndani yetu. Kuna utendaji kazi unaokufanya uweze kuwajibika vizuri katika nafasi na katika eneo ambalo Mungu amekuweka. Kuna wengine nyumba mnazoishi, sehemu mnazofanyia kazi, hata kuombea ofisi yenu waga muombei, lakini Mungu anaibariki. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wako unamlazimisha Mungu awepo kwenye hiyo ofisi. Uwepo wako unamlazimisha Mungu awepo kwenye familia yako.
Amen.
Uwepo wako unamlazimisha Mungu awepo kwenye nyumba unayoishi. Uwepo wako unamfanya Mungu awepo kwenye mtaa ambao unaishi. Watu wanasema siku hizi amani bwana, mambo yote, lakini hauombei mtaa,
Amen. Kabisa.
ila uwepo wako pale unamlazimisha Mungu awepo. Wakati mwingine unapanda daladala, daladala inakosokosa na ajali, unasema hey, Mungu wangu, naona luka, hey, Mungu wangu. Lakini Mungu alikuwa anakueleza kwamba kwa sababu upo, hii gari ilikuwa imekusudiwa ajali, lakini kwa sababu upo hakuna ajali ambayo itatokea. Hakuna mtu ambaye atakufa kwa sababu wewe upo. The supernatural ability of your presence.
Oh yes. Amen.
Kuna sehemu nyingine tunaingiaga tunasali tu kwa vile kuwafurahisha wahusika, lakini kitendo cha wewe kuingia tu pale mazingira yamebadilika.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unafikiri Yusufu alikuwa anaombea nyumba ya Farao, ya Potifa? Yusufu alikuwa na matatizo yake mengine, alikuwa anamuomba Mungu kwa matatizo yake mengine, lakini kwa sababu ya uwepo wake kwenye ile nyumba, Mungu akaibariki nyumba, Mungu akambariki Potifa. Wewe ni kuhani, mahali popote unaposimama baraka za Mungu lazima zishuke. Wewe ni mnara ambao Mungu anautumia kuteremka na kuwasiliana na ulimwengu. Kuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uweza ulio ndani yako. Kuna watu kwa sababu mpo Tanzania haitakaa ikaona njaa.
Amina.
Tanzania haitakaa isione mvua kwa sababu upo. Tunapotembea hapa mtu anakuona wa kawaida tu, yule jamaa wa kawaida kawaida, lakini hajui ulichokibeba. Hajui uweza ulio ndani yako. Ukiona pepo linaombewa linasema huyu ni mtu hatari, linajua uweza ambao Mungu ameweka ndani yako. Sio uweza wa kibinadamu ulio na mipaka, ni uweza wa kiungu usiokuwa na mipaka. Roho ya maarifa, spirit of knowledge. Hii ni roho ya masaidiano, roho inayokusaidia wewe kuweza kutawala, wewe kuweza kumiliki, kwa kukufahamisha vitu ambavyo havijulikani katika hali ya kawaida ya kimwili. Maarifa ya kiungu ni kama ngazi ambayo inakuinua katika ulimwengu wa roho. Inakusaidia kuyajua mambo ya ulimwengu wa roho, mambo yaliyositirika katika ulimwengu wa roho. Inakusaidia kulijua neno. Unapolisoma neno, inaanza kukuhubiria, inaanza kukuelezea, inaanza kukufafanulia. Unapotaka kuingia katika maombi, inaanza kukueleza. Unajua watu wengi wanaomba lakini hawana maarifa katika kuomba. Ndio maana wanaombea vitu vingi kwa muda mrefu kwa sababu hawana maarifa. Kuna wengine katika kuomba wanamkemea Mungu.